Hapa Githurai iko na hapa chini.
Ndiyo.
Unaweza kuwa na swali ungependa kuuliza Waislamu pengine.
Kuna swali napendanga kuuliza.
Karibu sana, ndio nafasi yako hii.
Waislamu wanasema Yesu si Mungu.
Ndio.
Nataka kujua ni aje wanasema Yesu si Mungu.
Asante sana. Mama anasema Waislamu wanasema Yesu si Mungu.
Bangi rĩ na thigara rĩ nĩ mahĩtia?
Anauliza ndani ya Uislamu kunywa pombe, bangi, sigara ni makosa? Kwanza Qur'ani inasema hivi 5:90. Njohi kwanza niyo njũru makĩria. Sikiliza maneno.
Enyi mlioamini,
Qur'ani inasema inyuĩ mwĩtĩkĩtie Ngai, enyi mlioamini, bila shaka ulevi, kunywa njohi, ulevi wa hali yoyote, iwe ni ulevi wa
bila shaka ulevi, kamari
Kulewa sakari.
bangi, ulevi wa pombe, cocaine, ulevi wa aina yoyote, na kamare, sport pesa, hiyo inafilisisha watu.
Ulevi yani.
Haramu.
Unajidanganya unakula 500 leo, lakini unakaa wiki mzima unakuliwa 1500. Ukija kula unakula 500. Yani hakuna, yani wanakulaga nyingi kuliko zile wewe unatoa. Hiyo ndio inaitwa kamare.
Amani.
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Na kuomba sanamu kama vile unaona watu wanaenda kwa sanamu ya Maria, Maria mtakatifu, umepewa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo yako, Mariamu mama ya Mungu.
Mutheru mwana wa Ngai.
Hiyo sanamu kwenda kuipigia magoti. Yote hayo,
anakutazamia kwa mishale na kupigia ramli na kwa vinginevyo
yani hiyo mishale ya kupigia ramli ni ugaga. Wale unaona muganga kutoka Tanzania anatibu kesi, ako na pete za kutengeneza biashara, za utajiri, anaita aliyepotea.
za utajiri,
Hao ni wakora. Hizo signboard unaona hao waganga wote, yeye anatibu umaskini. Na ukienda hakuna watu maskini kama waganga. Ukienda kwake lazima umwachie 50,000, umwachie kuku, umwachie mbuzi, kwa sababu wao ni maskini.
Hata nyumba hana.
Lakini wewe unaenda ati akutibie umaskini, ati anasoma nyota yako, kwani yeye ni Mungu?
Yesu imikora hiyo.
Hao ni wakora. Soma.
Ni katika kazi ya shetani.
Ni katika kazi ya shetani.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa.
Mjiepushe na hizo vitu vya ulevi, ugaga, nini, kamare, ili mpate kufaulu. Kwa hivyo pombe katika Uislamu haijakubalishwa.
Ulevi yoyote.
Na sikiliza ndugu yangu, ukifa ukiwa mlevi, hiyo ni exhibit siku ya kiyama. So kama unakunywaga, anza kuacha polepole. Hatuwezi sema uache mara moja. Unajua kuna kitu kinaitwa addiction. Addiction, hata Mungu ndani ya Qur'ani alipoharamisha pombe hakuharamisha mara moja. Hii ni aya ya mwisho nimesoma, zilikuja aya kama tatu. Ya kwanza ndio hii 4:19 Qur'ani anasema nini?
4:19.
Al-Qur'anul Karim
4:19 inasema hivi, 4:19, enyi mlioamini, 4:19, si halali kwenu kurithi wanawake.
inasema nini? Enyi mlioamini. Imetoka kidogo, inasema enyi mlioamini, wala takrabu salata wa antum sukala, yani msikaribie sala hali ya kuwa nyinyi ni walevi. Unaona saa hii kama wewe, kuna wale wanasemaga kutoa loko kwa sababu imekithiri kwa mwili, ati atanywete araina inatia ndũngĩmwĩra atigie rĩmwe, ũngĩmwĩra atigie rĩmwe nĩ kũmũraga,
Araina inoguo.
Nĩ akua.
nĩ kũmũraga ũramũraga.
Nĩ akua. Ĩni.
Nĩ angĩkorwo anyuaga cuba 10 rĩ, ambe anyue 5,
43.
Oka.
aikaikara rĩ anyue 2, athiĩ athiĩ anyue 1, ĩrathiĩ ĩrĩa kĩrĩa njohi ĩrĩa ĩthirĩte mwĩrĩ, rĩa mũico atige o rĩmwe pap.
Anyue igĩrĩ. Anyue ĩmwe.
Ũguo nĩguo gũthiaga.
43.
Koguo ti atĩ mũndũ ndangĩtuĩka mũithĩramu tondũ nĩ addicted nĩ njohi. Aca, ũgũtuĩka mũithĩramu ũkĩrĩ mũndũ na Ngai nĩonanĩtie njĩra cia gũbuata. Ũgũtuĩka mũithĩramu ũnyue gacohi karĩa gaku ũthiĩte ũnyihĩtie o kahora o kahora nginya ũtige o rĩmwe. Nĩ andũ mahĩtagia mũno, ta rĩu mũndũ wa cocaine marĩ gũtwarwo rehab, ti atĩ ndaheagwo cocaine, no nginya aheo, no ndaheagwo ta ĩrĩa anyuaga,
Nĩaheagwo.
Aca.
akanyihĩrio to ũngĩmũhingĩrĩria wage kũmũhe nĩ wamũraga.
Hiyo ni hekima kuma kuri Ngai. Soma.
Enyi mlioamini, msikaribie sala hali mmelewa.
Ndio. Msikaribie sala hali mumelewa. Yaani hapo mwanzo ilikuwa unaweza kunywa, lakini ikifika wakati wa sala usikuwe mlevi. So sasa sala za Waislamu ni 5. Ilikuwa sasa ni gumu wewe ulewe, inatakana kama utalewa asubuhi uhakikishe saa 7 pombe imeisha kuwakishwa ndio uabudu Mungu. Sasa hizo mikakati unaona ni gumu. Ilikuwa waende wakiacha polepole. Ikifika kutoka saa 7 ikifika saa 10 usikuwe mlevi. So Mungu alikuwa akileta polepole polepole. Mwanzo alisema pombe ina hasara mingi na faida kidogo. Hasara ya pombe ni mingi zaidi. Kwa sababu kwanza ukiwa mlevi sana nyumbani utakuwa na duplicate, kutakuwa na tutoto tunakaa tunafanana na jirani.
Twingine
Tukituhana tu neighbor.
kora
So lazima unaweka kiwango na unajaribu kabisa polepole mpaka uache. Pombe sio mzuri. Tuko pamoja? Kuna haya na swali? Kuna haya kona swali? Kwa hivyo ndugu yangu, karibu katika Uislamu, na Saidi naomba uchukue mawasiliano yake ndio tuweze kuonana baadaye pia. Utapata kanzu na Qur'ani kutoka kwangu, sawa? Mimi naishi hapa Githurai. Sisi ni watu wa Githurai. Unajua kuna mwingine alikuwa akisema pale Edeni Isiri goko ne gwitũ tutathie Isiri tugeke atia na tũrĩ a Githurai. Harĩa na kĩũria.
sisi tuko na msikiti iko. Si hata ile ni msikiti iko pale.
Ile ni msikiti.
Na ingine na ingine iko pale, na ingine iko huko kwa nini?
Ingine iko hapa. Mwihoko.
Na ingine iko huko nini?
Misikiti iko sasa, mtu akikwambia uende Isiri kichwa yake sio mzuri.
Ni ulimo. Ni ulimo.
Unajua kuna watu wanachukua Uislamu ni wa Somali. Uislamu ni wa kila kabila.
Kabila yote.
Ila tu wewe mwenyewe ni kuingia tu kama vile unaenda Catholic, PCA, CPK, haria ngoro yaku ĩkũigua ĩkĩenda.
Kama tuna PCA, ai maige. Ni ulimo.
Hau niho wagĩrĩire gũbuata. Dini ndĩlazimishanagwo. La ikraha fi din. Mambo ya dini hailazimishwi. Unajua kuna wengine akikuona unasikia kama ningekuwa nimevaa kanzu unasikia acio alishababu. Tungekuwa alishababu hatungekuja hapa na microphone. Tungekuja na gruneti.
Dua.
Na kama mtu akiua anaenda peponi, kuna haja gani ya kuhubiri?
Ni ulimo.
Hakuna haja, unatafuta AK unaua uende pepo.
Peponi bibi.
Lakini sio Uislamu. Uislamu unatufundisha kwamba kwanza tuishi kwa amani. Islam means peace. Na Uislamu unafundisha hivi, ukiua mtu mmoja 5:30 na ngapi Qur'ani? 32 ama 32. Sikiliza mafundisho ya Qur'ani. Unajua kila mahala handu harĩ na waru nyingĩ ndũngĩaga kĩmwe kĩgacu.
Ndũngĩaga.
No nginya kĩmwe kĩũre. Soma andiko
5:32.
5:32.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila ya kuua mtu
Kwa sababu ya hayo atakayemuua mũndũ ũkũraga mũndũ ũtoragĩte mũndũ
au bila ya kufanya fisadi katika nchi,
ka mũndũ ũtahĩtĩtie.
basi ni kama ameua watu wote.
Ukiua mtu mmoja asiyekuwa na hatia ni kama umeua dunia nzima.
Na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi
Na ukisaidia mtu mmoja kuishi duniani
ni kama amewacha hai watu wote.
ni kama umesaidia watu wote duniani. So ukiua mtu mmoja ni kama umeua watu wote. Ukiacha mtu mmoja hai ni kama umeacha watu wote hai. Yule ambaye anafaa kuuliwa ni yule ameua. Ndio unakuta leo ikiwa kuna mwizi wa stroke 2 ameiba na akaua, askari akikutana na yeye hamuachi.
Anauawa.
Bwana, nani hiyo ni sheria ya Kenya, ya Kenya sio ya Mungu. Kwa sababu kweli ona ũmũthĩ ũyũ ona njogu ĩngĩũraga mũndũ ĩkaga atĩa?
No kwĩgwaga.
Ona cimba ĩrĩkũraga mũndũ ĩngĩrĩa mũndũ yũrage no kũragwo yũragagwo to rĩu nĩ anyita mũhaha ũcio.
No kũraga yũragaga.
Ũngĩũraga mũndũ ũmwe ũtigwo, rũciũ no ũkoraga ũngĩ, itakuwa kuna kitu gumu kwako. So sheria inasema kama mtu hajaua sio haki kuuliwa. Yule ambaye anahukumiwa vile ni yule amefanya matendo kama hayo.
Ndio nakuta katika sheria kuna ile hukumu ya kinyonga japokuwa iliondolewa. Sijui kama kuna mtu ana swali ndio tunapoondoka. Sisi tunaondoka. Habari gani mama?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Gertrude. Gertrude.
Gertrude. Wewe si Mkenya, si ndio?
Mi si Mkenya.
Umetoka pande gani?
Burundi.
Burundi, karibu Kenya. Kenya tunapenda wageni, ni nchi ya amani, tunaishi na watu wote kwa amani.
Asante. Ndio.
Hivi Burundi Uislamu uko aje huko?
Islamu huko tu.
Unaendelea vizuri?
Inaendelea vizuri.
Na wewe ni Muislamu ama Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Wa kanisa gani?
Adventist.
Au MSDA. Naona ya hapa Githurai iko na hapa chini.
Ndio.
Unaweza kuwa na swali ungependa kuuliza Waislamu pengine?
Kuna swali napendanga kuuliza.
Karibu sana, ndio nafasi yako hii.
Waislamu wanasema Yesu si Mungu.
Ndio.
Nataka kujua ni aje wanasema Yesu si Mungu.
Asante sana. Mama anasema Waislamu wanasema Yesu si Mungu. Anataka kujua vipi Yesu asiwe Mungu. Vipi? Kwanza nitakuonesha kwa Qurani alafu nikuoneshe kwa Biblia. Biblia si unaiamini? Qurani ushawaisoma?
Hakuna.
Au hata hujawaiona? Haya, karibu sana. Wacha tukulitondozie kitabu kilichoshuka miaka 1430 na ngapi? 32. Leo tuko katika tarehe 15 Rabiul Awal. Soma andiko.
Gani?
Qurani 5:72.
5:72.
Hiyo unasoma tu bila hata kuambiwa.
5:72. Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Bila ya shaka Qurani nasema hiyo ni kufuru. Ni kama matusi. Wameenda kinyume cha Mungu wale ambao wanasema,
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
wanaosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Yesu mwana wa Mariam ni kufuru.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa Yesu mwenyewe akiwa duniani alisema, Yesu alizungumza na wana wa Israeli akawaambia, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu,
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi Yesu na Mola wenu.
kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu
Anayemwabudu Yesu badala ya Mungu,
hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo
mtu huyo Mungu anasema hatapata uzima wa milele.
na mahala pake patakuwa ni motoni.
Mtu ambaye anasema Yesu ni Mungu ajitayarishe kuwa chips. Ukifa katika hiyo njia unaenda kuchomwa motoni. Hiyo ni Qurani. Sikiliza Biblia sasa. Kitabu cha 20:17 Yohana. Ni wapi Yesu aliwaambia watu Mungu wake ndiye Mungu wetu? Yohana 20:17.
Yohana 20:17.
Ndio?
Inasema hivi, Yohana 20:17.
Inasema nini? 17.
20:17 kitabu cha Yohana inasema, Yesu akamwambia,
Naam. Yesu anamwambia Mariamu Magdalena, usinishike.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Kwanza Yesu ako na nani?
Na baba.
Ako na baba. Mungu ana baba. Hatari hiyo mama. Teremka chini.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Yesu anasema waende kwa nini?
kwa ndugu zangu
Kwa ndugu zao zake
Kwa ndugu.
za Yesu,
Kumbe Yesu ako na nani?
na ndugu
Mungu ana ndugu. Hatari hiyo. Soma.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Napaa kwenda kwa baba yangu.
naye ni Baba yenu,
Kumbe baba Yesu ndiye baba ya nani?
yetu
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndiyo. Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu.
wetu
Kumbe Yesu anakuwa sio nani?
ni Mungu.
Mungu vipi na Mungu wake ndiye Mungu wetu?
Na hapo amesema baba yangu ndo baba yenu.
Ndiyo.
Aje huyo baba yake ni baba yetu na hatujamuona. Hiyo ni kiroho, si kimwili.
6:9 Mathayo. Vipi itakuwaje baba yake ndiye baba yetu?
Si ndio?
6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Na hatujamuona na hautamuona.
Si ndio?
Soma andiko.
Si ndio?
Basi nyinyi salini hivi:
Basi nyinyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Kumbe tusali, baba yetu yuko wapi?
Mbinguni
Na huyo baba ambaye yuko mbinguni ndiye baba ya nani?
baba yake
Ndiye baba ya Yesu na ndiye baba ya nani?
yetu
Kumbe wewe na Yesu mna baba wangapi?
tuna baba moja.
Inakuwa Yesu sio nani? Mtaitanaje ikiwa wewe na Yesu mna baba mmoja? Mtaitana vipi?
mandugu.
Ndugu.
Unajua?
Ikiwa mimi na wewe tuko na baba mmoja, mimi na wewe tutaitana aje?
Hapo ni kimwili, kiroho hatuwezi sema hivyo.
Kimwili tutakuwa aje?
Yesu hakukuja kimwili.
Alikuja?
Alikuja kiroho.
Timotheo wa kwanza 2:5. Yesu hakuwa mwili, alikuwa roho, alikuja kiroho. 2:5 Timotheo wa kwanza.
2:5 Timotheo wa kwanza
Mimi nakupa maandiko ya Biblia. Hili neno ndio litakuweka huru. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
2:5
Kidogo turudi nyuma kidogo kwa sababu ya hii biashara. Sawa.
2:5.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Sikiliza dada yangu, kwa sababu Mungu ni mmoja. Nĩgũkorwo Ngai nĩ ũmwe.
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
Intercessor, yani mũiguithania harĩ Ngai na andũ ni ũmwe. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu. Kumbe Yesu ni nani?
Yesu ni mpatanishi.
Na anaitwa Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja, naamini hiyo.
Na Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na nini?
Na sisi.
Na wanadamu.
Ndio.
Na Yesu ameitwa nani hapo?
Yesu
Rudia tena, hakusikia mama dada yetu hapo.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu, kumbe Kristo ni nani?
ni mpatanishi wa Mungu na ameitwa Kristo.
Alafu ameitwa nani? Hapo ameitwa nani?
Unajua hii mnatafsiri kwa kimwili, si kwa kimwili, ni kwa kiroho.
Wewe unaamini Yesu?
Na muamini.
Yesu anaweza sema uongo?
Hajasema uongo.
Maneno ya Yesu naamini 100%.
Yes.
8:40 Yohana. Wacha umprove Yesu wrong. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema hivi
Ndio. Sasa ni Yesu anazungumza, asemewi hapa.
8:40.
Ndio.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Yesu anasema wanatafuta kumuua yeye nani?
Mtu
Yesu anaweza sema uongo?
Hawezi sema uongo.
Hapa amejiita nani? Hapa amejiita nani?
Unajua asiwezi jibu hivyo juu
Unajua mimi sijaandika, ni yeye, ni Biblia.
si ni Biblia.
ukitafsiri Bible kwa kimwili unaweza potosha watu wengi sana.
Hebu tafsiri kwa kiroho. Anaposema yeye ni mtu, kiroho anamaanisha nini?
Sikiza, sikiza.
Tutafsirie kiroho wewe.
Saa hii tukikuwa tunaongea, mimi ni Burundi.
Ndio.
Nataka kuongea kama mimi Mkenya.
Ndio.
Utanibagua aje ili unikubali?
Siwezi kukubagua.
Kama najua Gikuyu sinaweza ongea Gikuyu.
Ndio.
Nikisema mimi ni Mkikuyu to create urafiki.
Ukisema wewe ni Mkikuyu, utakuwa hiyo sio wewe, utakuwa wewe unadanganya.
Sawa, acha hapo.
Lakini Yesu hasemi uongo.
Tuachie hapo. Hawezi sema uongo juu ni Mungu. Hawezi sema ni Mungu.
Juu ni mtu. Rudia tena 8:40.
Mtu anazaliwa aje? Mtu kama vile wewe umezaliwa.
Mtu anazaliwa aje?
Umezaliwa aje?
Mama anaenda maternity anazaa.
Mwanzo. Mimi na wewe tumezaliwa aje?
Sisi hakuna kwa mwanzo.
Pale mwanzo kuanza sawa, nionyeshe hapo kama amezaliwa na baba na mama.
Kutokana kwa baba na mama. Yesu amezaliwa na mama peke yake.
Ili tutafsiri kwa si ndio? Aje mimi naweza zaliwa na mama na sina baba?
So ukizaliwa na mama peke yako unakuwa Mungu.
Hakuna mtu amewahi kuzaliwa na mama peke yake.
Iko kuna mwingine.
Nani? Nani?
Twende 21:1 Mwanzo, kuna mwingine alizaliwa bila baba, kwa mama peke yake.
Ndio. Si ndio? Sema tuone.
Hiyo 21:1 Mwanzo, sio Yesu peke yake.
Tuone tu. Tuone tuwe mtu mwingine.
Sikiliza hiyo 1 Mwanzo.
21. Bwana akamjia Sara kama alivyosema,
Sikiliza, maandiko yanasema Mungu akamjia Sara kama alivyosema,
na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
na Mungu akamfanyia Sara kama alivyosema.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume.
Sikiliza maandiko.
Nasikiliza maandiko.
Ibrahimu alikuwa kabisa amejaribu, hapati mtoto. Ndio Mungu akaja akamfanyia Sara kitu, sawa? Sara akafanya nini?
Akabeba mimba.
Ibrahimu anauzika hapo.
Nauliza Sara hakukuwa na bwana?
Alikuwa na Bwana, hata Mariam alikuwa na Bwana.
Alikuwa na bwana nani?
Yusuf, soma 1:18 Mathayo.
Bible inasema aje? Sawa.
Lakini alizaa kwa uwezo wa Mungu.
Hatutaki kunini, tunataka kujua binadamu alizaliwa aje.
Kuzaliwa kwake Yesu.
Unajua hii Bible mnatafsiri kwa kimwili.
Si kimwili, wewe tafsiri kiroho, tusaidie.
Hii ni kimwili, si kiroho. Kwa sababu yeye amezaliwa bila mama.
Hebu tufanye hivi.
Ndio.
Wewe tutafsirie kiroho.
Ndio.
Mungu si anajijua?
Anajijua.
Nipatie andiko moja Yesu anasema mimi ni Mungu. Tafsiri kiroho.
Shika.
Unajua
Maoni tuache dada yangu. Mimi nimejaribu kukusaidia kimaandiko na wewe nisaidie kimaandiko.
Sione ni haujanisaidia.
Nikikupa andiko unasema tunatafsiri kimwili.
Hiyo si kusaidia.
Wewe unajua kiroho. Si wewe uko na roho?
Sijakataa. Hiyo si kunisaidia.
Si wewe uko na roho?
Ni njia ya kunipotosha.
Si wewe uko na roho?
Sababu
Basi wewe tusaidie.
Si wewe uko na roho?
Wewe tusaidie.
Si wewe uko na roho?
niko na roho. Kwa nini nikose na roho?
Na unatafsiri maandiko kiroho.
Nimejua aje na sina roho?
Sawa? Si unatafsiri maandiko kiroho? Nipatie andiko Yesu anasema.
Nakwambia naweza kukutafsiria aje na uko unatafsiri na kimwili.
Wewe tu ndio utanisaidia.
Kiroho na mwili haiendani.
Mimi sitafsiri kimwili, nataka msaada wako. Nipe andiko moja Yesu anasema mimi ni Mungu.
Unatafsiri kiaje? Unatafsiri kiaje?
Mimi sasa sikiliza, nimefika mahala.
Unasema Sara amezaa bila mwanaume na alikuwa naye, na Abrahamu ndiye alianza kunini alikuwa azai.
Ni kweli. Bila mbona alikuwa azai? Alikuwa azai sana, alikuwa azai.
Unajua anaweza kuwa alikuwa hazai ni ukweli, lakini Mungu alikuwa ameagizia Abrahamu. Nani agano haikupata Sara, ilipata nani?
Sasa wacha nikuoneshe mwingine.
Abrahamu. Kwa nini Abrahamu alipatiwa nini agano kama tapata mtoto, alafu seme mtoto amekuja wa Sara aje? Hiyo ni kupotosha, si kufunza.
Huyu mtoto ni wa Sara, si wa Ibrahimu. Rudia tena 21:1. Alafu nikupatie mwingine ambaye yuko zaidi ya Yesu.
Niambia mwenye iko zaidi ya amezaliwa bila baba.
Nitakupatia mwingine yuko zaidi ya Yesu.
Usitafsiri Bible kwa kimwili, imepotosha watu wengi.
Soma.
Ai, Biblia imepotosha watu wengi.
Sio ukitumia hivyo kama hii kitabu yenu ya Qur'an.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena,
Mungu akamjia Sara kama alivyonena,
na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
na Mungu akamfanyia kama alivyosema.
Nani?
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu.
Unaona? Kwanza Mungu akamjia Sara na Mungu akamfanyia Sara kama alivyonena. Sara akapata mimba. Hapo Ibrahimu hayuko.
Acha tuongee. Sara alikujua juu ni mama, lakini agano la kwanza lilianzia kwa Sara au kwa Ibrahimu?
Ni Mungu alileta,
Sijakataa. Agano ya kupata mtoto ilipatiwa Ibrahimu au ilipatiwa Sara?
ilipatia Ibrahimu
Kwa nini imekuja mtoto ni wa mama? Sara ameenda kando.
kwa sababu Ibrahimu alishindwa na kazi ile.
Si mnaona vile mnatafsiri kimwili?
Sikiliza, sikiliza, usiondoke, kuja nikupe aliye zaidi. Ndio huyo mama ameelewa vizuri kabisa mpaka ameingia mitini. Kwa hivyo tunashukuru sana, tuko katika dawa mitaani hapa ni Githurai 45. Tunazidi kutembea na kuweza kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hapa unapotuona tuko inaitwa Kibaki Super Highway ama Thika Road. Tunapozidi kutembea na kutangaza neno la Mwenyezi Mungu, kama ulivyoona hapo tumetoka, dada amekimbia mwenyewe kwa sababu hataki haki. Anasema tunatafsiri maandiko kimwili, hatutafsiri kiroho. Na yeye tukimwambia tutafsirie kiroho, ala tafsiri ya kiroho. Ni katika dawa mitaani.